Mungu alizungumza na Ibrahim kama kuhani, lakini Sara naye alikuwa ni msaidizi, maana yake ni kuhani, lakini akazungumza na nani? Akazungumza na Ibrahim. Bwana pesa sana. Kumbuka Sara alihangaika sana, alikuwa anatamani kupata mtoto. Na hata ile siku malaika wametokea kwenye familia yao, unamwambia mke wako majira kama haya atapata ujauzito. Sara alicheka na malaika waliuliza, manake alikuwa aamini kama inawezekana. Na ndio maana unaona Sara shauku yake ilikuwa apate mtoto, na ndio maana mpaka alifikia mahali kumwambia Ibrahim, chonde chonde, muingilie huyu mwanamke ili mimi nipate mtoto. Bwana pesa sana. Tamaduni ilikuwa mwanamke unaweza ukamwambia mume wako aingie kwa mwanamke fulani, mtoto anayepatikana maana yake anakuwa ni haki yako wewe, ni mtoto wa kwako. Sasa anamwambia chonde chonde, ingia kwa huyu mwanamke ili na mimi niitwe mama, niondoe aibu hii. Sasa ndio maana kwenye habari ya kwamba Mungu anataka kufanya agano na Ibrahim, hakumwambia Sara mchukue mtoto huyu kamtoe sadaka. Alikuwa na mapenzi sana na mtoto, na alijua kwa nafasi hii Sara kama kuhani, kama msaidizi wa Ibrahim, nikimwambia haliwezi kulitekeleza. Mungu akaamua kuka, akazungumza na kuhani ambaye ni Ibrahim, ya kwamba wewe kwenye moyo wako ninaelewa kwenye hili utalibeba, kwenye hili utalifanya. Ndio maana akafanya naye. Sasa kwenye familia yako mambo ambayo Mungu anaweza akazungumza na mwanamke, yako mambo ambayo Mungu anaweza akazungumza na mwanaume, akamueleza na akafanya na akaleta matokeo. Akazungumza na Ibrahim, Ibrahim akachukua mtoto kwenda kumtoa sadaka, lakini Mungu akamwambia hapana, nimeona moyo wako unanipenda mimi. Akamwambia angalia pembeni, akamwona mwana-kondoo, akamtoa kuwa sadaka ya kuteketezwa. Sasa hapa kwa Isaka ambaye ni mtoto wa Ibrahim, Mungu anamwacha Isaka aongee naye. Kumbuka Isaka aliomba akimwambia Mungu, naomba mke wangu apate mtoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Naye alikuwa anajua misingi na taratibu zao. Mzaliwa wa kwanza lazima atapewa ile haki ya kuwa kupata ule mbaraka wa kwanza. Lakini leo Mungu anazunguka, hazungumzi na Isaka, anazungumza na Rebeka ambaye anasimama kwenye nafasi ya ukuhani, anampa maelekezo ya familia. Kule kwa Ibrahim alipewa Ibrahim, lakini leo kwa mtoto wa Ibrahim ambaye ni Isaka anapewa mwanamke. Kule hakumpa Sara, alimpa Ibrahim kama baba wa familia, lakini leo kwa Isaka anampa maelekezo mwanamke ambaye ni mke wa Isaka, mama wa familia, anampa maelekezo kama kuhani wa familia, namna ya hawa watoto ambavyo utawazaa na namna ambavyo utawatunza na namna ambavyo watakuwa na namna ambavyo nani atakuwa nani, anampa mwanamke. Ndio maana si ajabu baba akawepo kwenye familia, ni fundi wa kuzaa, lakini kwenye mahitaji ya watoto asielewe, hata kusomesha hayuko kipaumbele. Wako wamama ambao wanachukua nafasi ya kuhakikisha watoto wanapata elimu iliyo bora, lakini baba yupo, sio kwamba wameachana na wala hawaelewani, ila baba ana mawazo mengine kabisa. Unaanza kuona nafasi ya mwanamke anaichukua, anachukua, anaanza kufanya vitu ambavyo pengine angevisimamia huyu baba. Kwa hiyo nafasi ya mwanamke naye ni kuhani ndani ya familia, ambaye akisimama kwenye nafasi yake, maana yake anaweza akafanya kwa namna ya kipekee sana. Bwana pesa sana. Mke na mume ni makuhani. Mungu anaweza akatembea na 50% kwa mwanaume. Ili zikamilike zinahitajika 50 zinatoka kwa mwanamke. Mungu anaweza akatembea na 70% kwa mwanaume.
Lakini anaweza akatembea na 70 kwa mwanamke. Zinapoungana unapata 100%. Manake mtu anaweza akatoa wazo hili na huyu akatoa wazo, mkiyaunganisha mnapata kitu kimoja. Mnapofanya kitu kinatokea, kinaleta matokeo ambayo mlikuwa mnayataka. Kwa nini? Ni makuhani ambao wamekaa, wamejadili mambo na wameafikiana, na wanapofanya wanapata matokeo katika jina la Yesu Kristo. Simama, jielewe, wewe ni kuhani na simama kwenye nafasi ya kwako. Unaweza ukasababisha mambo makubwa ndani ya familia yako. Na unapoona mwenzako aliye kuhani hajasimama kwenye ile nafasi, wewe mwanamke una nafasi ya kuweza kusimama na kuweza kumwambia Bwana. Haleluya, haleluya. Kama kuhani una nafasi ya kumwombea kuhani ambaye ni baba wa familia, umwombee. Hajielewi, Mungu ahusike, amguse. Kuombeana. Na ndio maana mke na mume ni muhimu pia kuwa na maisha ya kufunga. Kuna wakati mnafunga kabisa, anasema Bwana, hapa leo tunaingia kufunga. Tunafunga nini? Tunaombea mambo ya familia yetu, tunajiombea mimi, sisi wenyewe kama wanandoa, kama makuhani wa familia hii, tunaombeana. Mashambulizi yapo, mnaombeana kama familia. Unafunga, unamwombea mume wako. Mwanaume anafunga, anamwombea mume wake. Mnaombeana wote kama makuhani. Lakini hii hali shetani ameiondoa. Unakuta watu wanaishi ni maadui, hawana ukaribu, hawashirikiani, hawacheki pamoja. Adui anaondoa, na ndio maana unaona kuna vitu havitokei. Lakini mimi nikwambie leo, wewe ambaye ulioko hapa ni mwanamke ulioko hapa, jielewe ni kuhani. Anza kukaa kwenye nafasi ya ukuhani, anza kumsihi Bwana. Unapoona mambo kwenye familia yako hayaendi, wewe piga goti, mwambie Bwana, kuna hili halijakaa sawa, angalia mme wangu, angalia wanangu. Umekaa kwenye nafasi ya kwako, unaanza kumkumbushia Bwana. Mungu atasikia kilio chako na atakwenda kumweka sawa mme wako, naye ataanza kujitambua, atarudi kwenye nafasi ya kwake. Mtaanza kushirikiana kwa pamoja na mtaanza kupata matokeo kwa pamoja. Kwa hiyo leo elewa nafasi yako mwanamke, ndani ya kanisa, ndani ya familia, ndani ya nyumba, ndani ya taifa, una nafasi kubwa. Simama ili uangalie Bwana na utende sawa sawa. Usio kwenye familia unaona mume wako hajaokoka, unamwambia hata Bwana tumtolee Mungu fungu la kumi. Kuna mchango huu hafanyi. Tafuta namna ya kufanya, uhakikishe unafanya. Kama kuhani mwenzako bado ameshikiliwa haelewi, na wewe usipofanya, hiyo familia yenu ina hatari sana. Lakini kama mmoja akaelewa na kufanya na kumfanyia Bwana, kuna favor ambazo utazipata na malango ambayo utaanza kuona unapata mpenyo. Kwa nini? Wewe umeelewa nafasi yako na unasimama kwa nafasi yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tusimame, uelewe. Hili ni neno ambalo Mungu amenipa na nitaendelea nalo wiki ijayo. Mungu anipe neema hiyo na kibali hicho cha kufanya hivyo. Mwanamke akipona, familia imepona. Mwanamke akipona, taifa limepona. Mwanamke akipona, kanisa liko salama. Na ndio maana ukiangalia hata kwa habari za Yesu, waliokwenda kutazama kaburi ni wanawake, walioshuhudia kwamba Yesu tayari hayuko, waliopeleka habari ya kwamba kama alivyosema siku ya tatu atafufuka, walikuwa ni wanawake, sio wanaume. Wanaume tulikuwa tumekoroma, yani wanaume walikuwa wamekoroma, hawana habari, lakini wanawake wamebeba ni moyo. Na ndio maana kanisa limefananishwa na mwanamke. Ndio maana hata sisi tunaitwa mabibi harusi. Moyo wa mwanamke ni moyo wa kitofauti sana. Manake wanawake ndio wanatoka wanaenda kusema kwamba tayari wanapelekea taarifa wanaume. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Hivyo ni viwango vya kinamna ya tofauti sana. Anza kujielewa. Bwana apewe sifa sana. Umebeba mambo makubwa na una uwezo wa kustahimili vitu vikubwa hata vile ambavyo Mungu amekuona. Kwa hiyo mtu wa kwanza unaweza kuleta mabadiliko kwenye familia yako, kwa mme wako, ni mwanamke akijitambua uzao wake na akaishi kwa kuyafuata mapenzi ya Mungu. Kwa kumalizia, acha nimalize kwa kuambia hii. Inawezekana wiki ijayo tutaanzia hapo. Ilikuwepo familia moja ya mtu mmoja anaitwa Elkana. Alikuwa na wake wawili, Penina na Hana. Bwana apewe sifa sana. Penina mdogo alikuwa na watoto.
Lakini mkubwa alikuwa Hana. Lakini Biblia inatuambia huyu Elkana alikuwa anampenda sana Hana. Na ilifikia mahali anamwambia, bana, siulizike tu kwa sababu mimi nakupenda. Kwani usipokuwa na watoto kuna tatizo gani? Wewe mke wangu ulizika, mimi nakupenda. Na Biblia inatuambia kwamba alikuwa anampenda na alikuwa anampa hata matumizi yake mara mbili zaidi ya yule mwingine. Lakini Hana hakulizika na hayo mambo. Kuna wakati mwingine wanaume wanaweza wakalizika, yani mwanaume analizika na hali ya kawaida. Unaona watoto wanaenda hivi, yani mwanaume analizika. Lakini kama mama akikaa na kusema hapana, hii hali hapana, akamwambia Mungu, kunaleta matokeo. Yule mwanamke alichokifanya, alisema mimi lazima nizae, siwezi kukubali hata kama mwanaume unanipenda. Biblia inatuambia alikuwa anapandisha kwenda hekaluni na sadaka, anaenda anamtolea Mungu, lakini anamfanyia ibada Mungu, hakulizika. Mpaka siku moja kupitia kuhani anayeitwa Eli akamwambia, Mungu amesikia na akutendee sawasawa na haja ya moyo wako. Kwa nini? Alibadilisha kutoka kwenye hali ya kutokuzaa na kuweza kuleta hali ya kuzaa. Alibadilisha kumfanya leo Elkana mpaka tunasoma habari zake. Maana yake kupitia uzao yule mwanamke Hana ndiko ambako kumeleza kuleta hata heshima kwa Elkana. Kwa nini? Alipozaliwa Samueli, wale watoto wa Penina hatujaweza kuzisikia habari zao, ndiye akawa mtawala, akawa kuhani, akawa mwamuzi, akawa ni kiongozi mkubwa aliyetenda mambo makubwa katikati ya taifa la Israeli. Mimi nakwambia ukikaa sawa sawa kupitia uzao wako, Mungu anaweza akainua mtu ambaye akawa ni mfuta machozi. Rabasika, mwanamke akikaa sawa sawa, mwanamke akikombolewa sawa sawa, familia salama, jamii iko salama. Kwa nini? Simama imara. Sasa tatizo leo sisi baba hamjui Mungu. Wewe mwenyewe kanisani unakuja kwa kusuasua. Mimi nakwambia ukweli, hautokuwa salama. Hautokuwa salama. Fanya mambo yako. Hakikisha wewe ambaye umeshaijua neema, mtafute Mungu kisawasawa. Ndipo ambapo utakuwa salama. Wewe unabipu, mwenzako hamjui Mungu. Na wanaume tulivyo, naongea mimi hapa na wawakilisha. Tamaa za mwanaume kwanza zinaanzia kwenye macho tu, haya macho yenyewe hajaokoka haya. Haya, atafute fedha huko, apate fedha. Ukweli unaweza usiwe unapata kiasi sahihi cha mume wako katika kila ambacho anapata kwenye mizunguko yake, anakudanganya, anatumia kwenye vitu vingine. Lakini ukijitambua wewe mwanamke, ukaanza kupiga goti, unamueleza Bwana, unamlilia Bwana, atambadilisha huyu baba. Kwa nafasi kubwa mwanamke kwenye familia anayo kubwa sana, lakini wewe hujielewi na yeye ndio hivyo, hiyo familia itakuwa ni kupushana, na mwisho wa siku ni talaka, mwisho wa siku ni kuachana, mwisho wa siku wewe utakwenda kuolewa na mtu mwingine, yule ataolewa na mtu mwingine, na huko utakapokwenda kuolewa usiposhindwa kujisimamia itakuwa ni hivyo hivyo, yani itakuwa ni vurugu mechi mpaka unaondoka chini ya jua, vurugu mechi. Waliojielewa wanawake walio wengi, waliosimama kwenye nafasi zao, walipita kwenye mapito lakini hawakutoka kwenye zile nafasi. Mwisho wa siku hawa wa baba kama walikuwa hawaeleweki walirudi na mwanaume na kutambua nafasi yake. Bwana pewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Nafasi ya kwake. Na ndio maana mwanamke ukiangalia hata alivyoumbwa ni tofauti sana. Issue ya kuzaa tungepewa sisi wanaume hata siku moja unabeba mimba alafu unazaa. Unaweza ukasema sizai tena. Tunaonaga tu hata ukijikata au umepatwa na maumivu fulani unajiuliza hivi mziki wa kuzaa inakuwaje? Mimi naelewa mwanamke anapojifungua, najua huo mziki na ule kwa nazungumza kitu ambacho nakielewa. Ile ngoma ingekuwa kwangu nisingerudia. Lakini mwanamke ana nafasi hiyo, Mungu amemweka kwenye hiyo hali. Mimi nakwambia tu, niliwahi kwenda Musoma nikala ugali wa mtama. Nilipo ugali wa mtama, unauelewa ugali wa mtama. Sasa ikafika sehemu kilichoko ndani kinatakiwa kitoke nje, shughuli yake. Nilipiga mwano. Hiyo tu hali unapiga mwano. Sasa mziki wa kuzaa unauchezea wewe. Mwanamke ni mtu tofauti sana, muangalie kwa namna nyingine sana. Mimi kuna wakati Unaweza ukaingia humu kwenye maombi, unaweza kusema umebeba mtoto wako, na wakati naomba nimebeba mtoto mgongoni, yani nimebeba mtoto, unaomba, unaomba. Yani unaanza kuona dakika 10, 15 unaanza kusikia yani mzito kweli, yani unaanza kusikia si nikae, si nifanyaje mtoto tu. Lakini mwanamke unaweza kuona anaomba huku amebeba mtoto rika, si, yani anapiga, yani huku masaa mawili yupo tu mgongoni. Hatuna huo uwezo. Mungu amempa neema nyingine ya kitofauti mwanamke. Na mwanamke ukijitambua ukikaa kwenye nafasi hiyo, mimi nakwambia utaanza kuenjoy maisha na kuona vitu vinaenda sawa sawa. Simama kwa miguu yako, tukutane tena Jumatano kama wiki hii tutaendelea, na Mungu akubariki. Shangilia. Haleluya. Mungu akubariki.